Mko tayari? Nageuza kamera, nageuza kamera nyinyi wanaitwa visebengo, visebengo. Nageuza kamera. I wanna show you guys my apartment tour and I wish I could take you to the apartment ambayo I'm fixing, but let's just do this. Hii ni TV ya nchi 85. As you see, hii hapa miti hii dada, upo miti hii hapa, upo waliokuwa wanasema liongo hili. Mi siongei ongei kama naongea ongea tu. Jifunze, unasema jifunze kutofautisha. AC ile pale, unajua hii AC inauzwa shilingi ngapi? Aflex jana ulikuwa unatajua the price of this AC. Yani wale mbwa wale wanaokaa wanawaza mapenzi mabwana, kuna mabwana, kuna watu ndo level zao, sio mimi. AC unajua inauzwa shilingi ngapi? Sofa hilo dada, upo? Dirisha lako likoje? Linafunguka kwa nini? Kwa remote. Haya, apartment hii hapa, hapa ni kwangu. Picha hizo, maana ulikuwa unataka nikuonyeshe sana, kuonyesha ukae kwa kutulia. Nyumba AC masaa 24, hichi kioo kinaitwa LED. Angalia kwa pembeni kumefungwa nini? LED kinawaka. Dining dada, unayo kama hii au kelele tu? Kaeni kwa kutulia, afu nikae na mtu ana hela mi wa nini? Yaani oneni dining. Mmeona au bado? Au tu zoom? Tu zoom, tu zoom. Hiyo dining dada, unajua dining shingapi hiyo? Unaijua hiyo dining bei yake? Wewe ulikuwa unajiandikisha kenge, uliomba msamaha, msamaha wako mi wa nini? Umeona dining hiyo? Hivi vitu tu vilivyokuwepo hapa kwenye dining, naomba mnisaidie kunichambia huyo mbwa. Maana kuna watu wanaona mimi naongea Kiingereza anajua Diva mzungu. Mimi mtoto wa Kitanga. Zigu moja bonde moja. Wewe we dada ulikuwa unajiongelesha we kenge, nikwambia na nitakupeleka hadi kwenye lift. Kukukomesha tu. Kukukomesha tu ukose raha, uone kwamba ujifunze kutofautisha. Eh? Dada, hizi tu decorations dada. Decorations hizi hapa. GSM hapo. Unajua shilingi ngapi hizi decorations? Hizi tu hapa. 700,000 800 hizi tu. Dada, gari mimi naendesha, siendeshi Crown mimi. Gari yangu hii hapa, funguo hii ni automatic, ni CX-5. Nataka nikupeleke nje uone mpaka hiyo bahari ilipo. Ili jiko dada yangu. Jiko umeliona? Ulikuwa unajiongelesha. Jiko umeliona? Tena hapa taa hapa saizi usiku hazina mwanga ule wenyewe ninaotaka mimi. Dada, jiko umeliona? Ulikuwa unajiongelesha muongo, fake life. Alafu huyo ambaye unaona kama huyo alokutuma uje kujikomentisha mpate content za kwenda mjini, huyo shoga yako, shoga yako. Mwambie mimi sio level yake. Mimi sikai Magomeni, mimi na Kamasaki. He. Ha? AC ndani, AC nje, AC studio. Unaishi nchi gani wewe? Yaani basi tu leo nataka ni wale walokuja kujikomentisha ni wape, wanasema ni natie tumbo joto. Hapa ndo jikoni dada. Viatu hivi naenda kuvitupa. Viatu hivi naenda kuvitupa. Kuna ingine hapo hivi viatu. Hii ni apartment, naishi kwenye apartment we mbwa. He. Na King Choe, kuna watu wapumbavu pumbavu sana. Natamani niwaonyeshe hiyo bahari na nitaonyesha. Viatu naenda kutupa. Kuna ingine viatu hivi, mmeona? Hivi viatu vimetoka nje hivi, mmeona? Vimekuwa vinunuliwa kwa kuwa scanned. Zara hii na naenda kuvitupa kwa sababu vimetoka toka ngozi, dada kavipaki vibaya. Haya dada, jiko lako liko kwanza, unafua na mashine au na mkono? Mimi nina mashine hiyo. Ma tuonyeshane kwa evidence. Muonyeshe mwanaume yote ambaye aliwahi kuwa na mimi aonyeshe maisha yake. Tena sio kwa kwenda kupanga kwa siku. Dada, mashine hiyo, unajua hii mashine bei yake? Haya, vyombo hivyo Royal Kitchen. Royal Kitchen, kaulize bei. Haya, vyombo ndo kama hivyo. Jiko unalo jiko kama hili. Mmeona ile jiko? Kuliwasha leo nakwambia nataka nachamba watu leo. Hii hapa jiko lina, ukiweka hii, umeona hii ukiweka inawaka huku pembeni. Jiko oneni lilivyo.
Jiko unabonyeza hivi ndo linatoka hivi hivi. Unajua jiko kama hili shilingi ngapi? Jiko kama hili sio jiko la gesi, humu hatutumii gesi, humu umeme. Haya dada, ulikuwa unajifanya fake life, unaijua hii ni nini? Umeona? Unajua shilingi ngapi? Kitu kiko connected. Maua mwenzio naletewa maua ya kupendwa raha. Una bahati ya mapenzi hayo matako. Nakwambia mashine inaosha vyombo, mashine inaosha nguo. Mimi tena wa muda wa kula sina, mimi sili kwa sababu najikondesha. Yule alikuwa anajiongelesha yuko wapi? Au kakimbia? Alikuwa anajiongelesha, mara simuoni ghafla. Ah, kwa ulikuwa unataka, ulikuwa unajisemesha. Ulikuwa unajisemesha, haya, tukupeleke wapi? Mimi ndo yule pale, tukupeleke wapi? Kwenye corridor au tukupeleke kwenye viatu au tukupeleke wapi? Jione. Mimi sio mwenzio wewe. Mimi ndakawa na umenjaa mimi. Hilo kabati ta jingine linakuja. Chumbani TV, kila kona TV, chooni TV. Yaani mimi ndo naishi vile. Chumbani TV, kila kona TV. Hiki, this is the bedroom. Hii tu picha hapa ni nikakukosesha raha tu. Dada, hii picha tu nauzwa 250,000. Nenda tu Da Furniture kaulize bei. Umejikalisha hapo mtu mzima ovyo. Tena hapa usiku hapa hamna ile lights. Hey. Hiyo dressing table nikikuonyesha dada, ulikuwa unajiongelesha hivi. Kwa nini I did not even turn on the lights? Na yule alikuwa anasema una Mungu, yaani unamwongelea Mungu hivi dada, kila siku vitu vyangu vya kumwomba Mungu hivi hapa. Stand by TV hiyo hapo ya chumbani upo au vipodozi hivi, vipodozi hivi vyote ndio maana by the way, bora tumekuja kwenye vipodozi jamani, wale waliokuwa nimewaambia, kwanza nunueni hii hapa, hii nunua hii, umeona hii, changanya na hii hapa, osha uso wako kabla ya kulala, you're gonna thank me later. Yani usipake chochote after that, utanishukuru baadaye. Dada, ulikuwa unaongea, kuna makabati yanakuja hapa, tunapasua hapa, tunaunganisha na kule.
Ah, kweli bwana, naye itabidi utakuja bwana.
Ulikuwa unataka kuona lift, si ndio?
Utakuja by the way.
Umeona TV nchi ngapi hiyo? Nchi ngapi TV? Maana usijiongeze sasa na kupeleka kuona lift.
Ah,
Maana kuna watu wanajifanya nchi wanajua sana. Hapa kesho napatengeneza hapa. Hapa kuna nje hapa corridor fulani that we are fixing. You see there's a corridor that we are actually fixing. Na na mimi ndo nimechoka kukaa magorofani hapa, ndo nimekaa tu, yani ile juu kabisa sitaki. Yani ukikaa pale juu kabisa, Indian Ocean, Indian Ocean. Aflex abi twende saa ngapi sasa hivi?
eh, kama saa 2:30 sasa hivi.
Sijui atakuwa kishafunga pale. Nilikuwa nimemwambia nisubiri muda mrefu sana. Naona huyo dada domo limemnani. Naomba unisaidie kuzima AC. Dada, hiyo ni LG TV milioni 6.
Alikuwa anataka kusemaje?
Alikuwa anasema fake life. Mimi naongea kuhusu maisha, anaongelea milioni 6.
Hii nikiangalia inanitisha.
Mimi naongelea maisha, nawafundisha maisha, analeta stori za ndoa. Ndoa imehusika vipi? Mimi nilikuwa naongelea maisha in general ya wanaume wa Kitanzania, wanawake tunakuwa inspired vipi, how we lift up each other. Wewe unaletea upumbavu wa ndoa, mimi ndoa inanisaidia nini? Ha, mimi nimekuwa maarufu mambo ya ndoa hayo si. Ha, kwanza ndoa gani na hapa watu umaarufu? Wewe unaomiliki diva wako kimya huko. Aflex, where's the car keys?
Ah, ile pale kisa. Ile tuna. Hapo ilikuwa hapa.
Shibara. Nilikuwa nimeshika hapo, nilikuwa na mchamba huyo mtu wa Instagram, wa TikTok.
Ah, ile pale.
Kinajiongelesha kimbweha, wanaitwaga mbweha. Ha! Gari ndo liko kule.
Eh. Kule kwa tulikuacha jana.
Eh. Jamani, ngojeni kidogo. Sorry guys, I'm so sorry. Nyinyi watu wa TikTok mnapenda umbea, watu 558. Jamani, Diva ni mjinga. So, mjinga mamako aliyokuleta duniani. Mbwa wewe. Diva mjinga, mi level yako, mi size yako. Tajiri. Tajiri, tajiri. Tunamaliza saa ngapi?
Haya mambo yanaisha ni kesho. Kesho namaliza haya mambo ya ufundi.
Kesho.
Kesho furniture.
Ah, sawa basi kwa kesho kutwa.
Na tafuta hapo nani vitanda vitanda nini furniture.
Ah, poa. Kuleta duniani ambaye na uhakika hapo hata kumtumia laki hujamtumia, 50,000 kumtumia hujamtumia, hela hiyo upate wapi? Kwa tunaongea kwa mifano. Gari hiyo hapo. King Choe nimekumisi ni follow. Gari umeiona hujaiona? Wekenge ulikuwa unajiongelesha. Na sio tu mmoja jamani, walikuwa kama wawili au watatu. Gari hiyo hapo umeiona hujaiona? Kuma kibuyu bibi yako aliyekuzaa na mama yako. Gari hiyo hapo umeiona hujaiona? Unafikiri mimi eti unajifanya unajua kutukana, unafikiri nani hajui kutukana? Maumivu ya kuachwa aliyeachwa unamjua, nimeacha babu. Upo au mpaka nionyeshe na ma message. Maumivu. Unajiongelesha, unajikomentisha hapo. Mimi ndo nimeacha, uliza uambiwe. Upo, uliza uambiwe. Na hapa tuko tunaongea mambo ya maisha, una chochote leta issue za kuachwa. Kwa mwanaume gani, kwa bwana gani? Mimi nataka wanaume wenye marenji, mimi nataka wanaume wenye mavicrown hivyo vihela kama vitoo, vigari vya toi vya kuendesha. Ah, Flex, naomba funguo. Eh? Ah, okay. Yaani wewe umejikalisha hapo. Unataka ushindane na mimi? Mwanaume wangu mimi anaendesha range dada. Mume anaendesha range. Wewe unakuja kuleta uchafu huo, unanitajia uchafu huo. Sasa kama Magomeni huko Uswahilini hamna hata geti. Hebu koma. Sisi tunaongea maisha hapa, unakuja kutaja wanaume, umetumwa upate content, kazi post hizo content. Nenda tena, wahi, kimbia. Unanijua, unanisikia. Kwanza mimi mtu nikimuacha simtaki, hata nikisikia kafiwa na shangazi yake sitii mguu.
Kumbe kimama anasema baba bado yupo kumbe.
Si nimeongea naye?
Ah?
Unataka ukaongee naye?
Ah, si au tukaongelea sasa hivi.
Mkumbushie, kwani si Jumamosi?
Eh. Basi tuongelee sasa hivi yuko wapi?
Wewe ongea naye eh.
Studio.
Mimi naingiza vitu kabisa kwenye gari, maana nataka nimwahi huyo Sara.
Hivi studio iko wapi?
Studio iko hapo juu. Jamani, nimemaliza kuongea eh. Eti mpaka uongwe, kuongwa hiyo hiyo.
Mm.
Eti mtu anasema gari nimeongwa, mpaka uongo naweza kununua eh. We matako kweli. Yaani leo nataka hiyo lugha mnaotumia mwenyewe nataka hiyo hiyo. Naweza kuonyesha hadi shilingi ngapi nimenunua gari na saini ina jina la nani, kadi ina jina la nani. Nilivyokutia tu wazimu mbwa mmoja huyo. Tafuteni malevo, tafuteni watu ya level zenu ndo mbishane nao.
Tukamkumbushie. Sijui yuko wapi.
Mbwa jamani, baadaye kwa herini. Eh? Wanasema space. Lazima ujue space.
Ni
Nilikuwa na wachamba wale mbwa wajifanya wanajua sana eh.
kwa TikTok.
Kenge hao. Eti ume wa! He. Jamani, ukiingia kwenye gari siku hizi uko live TikTok, wanakufungia live yako, wanakubani kwa masaa 24. Sawa eh? Kwa hiyo ndio hivyo, ninaondoka. Ala, sasa sikilizeni waambie, mimi si block mtu.
Studio hapa sijui namba ngapi? Habari.
Muulize huyo.
Kimambo.
Eh. Sasa mi si block mtu yoyote. Sasa hivi nishawachamba, afu ndo mjue mi sio level zenu. Kenge wahed. Wale mashabiki zangu, I love you guys so much. Asanteni. I hope mmefurahi nilivyomsuuza huyo mbwa na waliotumwa wakacheza wanapochezaga. Bwana awe na hela, bwana akwambiwa I love you, mimi simtaki. Bwana awe handsome afu una hela. Ah, kwaherini, baadaye.